Kwa hiyo hili alilifanya Mtume ndio au hapana? Hili lilikuwa vipi? Ndio, lilikuwa kadha, halikuwa kadha. Basi mbona jambo ni jepesi tu, kuna shida gani? Kwa hiyo almuhimu kwamba ifahamike kwamba huu msingi wa pili shekhe alichokusudia bayanu wahdati aljamaa, kubainisha kupungika kwa kundi, watahdhiru anil jamaat, na kutahadharisha kutokana na umakundi. Sasa mtu anaweza akasema kwamba mbona nyie mko pia katika makundi makundi, sijui hawa wanajifanya kadha, hawa sijui wanajiita masalafi, hawa kadha, hawa kadha. Haya takuja kutatoa maelezo katika ile mahi ya salafia, katika zile nukta zile zake zile. Ndio maana nimetaka ile risala, Allah akitaka tutasomeshana. Kwa hiyo sasa hapa nikirejea kwa uchache pale aliposema wayaziduhu wuduhan ma waradat bihi sunna min alajab alujab fi dhalik thumma sara al-amr ila anna al-iftiraqa fi usul ad-din, kisha likawa jambo la kufarikiana katika misingi ya dini, wa furu'ihi, na tanzu zake, huwa al-ilmu wal-fiqhu fi ad-din, ndio ilmu na ndio fiqhu katika dini. Yani leo hii baadhi ya watu wamefikia hatua kuzungumza kwamba huku kufarikiana kwetu huku ni maendeleo ya kiilmu, kwamba watu tumeendelea, tuna ilmu, kwa hiyo hakuna tatizo. Huyu akijiita salafi, huyu akijiita khariji, huyu akijiita tablighi, huyu kadiani, huyu shia, huyu kadha, ni maendeleo ya kiilmu. Haya maneno mimi nishapata kuyasikia kwa mmoja katika watu ambao ni wazito sana katika hii daula. Hadahu Allah, ni mtihani sana. Kwa hiyo si sahihi. Allah tabaraka wa taala hajaamrisha sisi kufarikiana. Wasara alijtimau fi dini, kaa kule na imekuwa kule kuungana katika dini, la yaquluhu illa zindiqun au majnun, isipokuwa mnafiki au mwendawazimu. Sisi tunapolingania kuungana katika dini, kama tulishatoa maelezo hapo awali kwamba kuungana katika haki, yani kwa juu ya haki, ala alhaqi wa bilhaqi wa lilhaqi, alijtimau ala alhaqi wa bilhaqi wa lilhaqi. Bas. Kwa hiyo sisi twalingania watu kuungana katika ile haki iliyokuja kwa mujibu wa Allah na mtume wake na ufahamu wa wema waliotangulia. Sio mtu atuletee mambo yake ya ajabu ajabu huko alafu atake sisi tuungane ungane naye. Hilo halipo. Mtu akae anakaa anafikiria eti kwamba akiambiwa anasema ile anafanya dhikri, akiulizwa dalili iko wapi, Allah anasema ihdina sirata almustaqim. Ufahamu amekupa nani wewe? Yani ile ihdina sirata almustaqim ndio imetoka. Kwa hiyo mkisikia hawa wanafanya hivi, maana yake dalili iko kule ihdina sirata almustaqim. Sasa huyu ndio mtu wa kuungana naye. Mambo ya ajabu kabisa haya. Au mtu katika ile Ramadhani ile tarawih unasema zile subhanallah bihamdi subhanallah, wanapiga piga wanaimba imba, dalili iko wapi? Allah anasema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba, sala la nabii. Sasa kuna dalili hapa. Aya hii ilimshukia nani? Baba yako ndo alivyoifanyia kazi hivi.
Vitu sasa ndio tutaungana katika dini hapa. Sasa tutaungana ala alhaqi wa bilhaqi wa lilhaqi. Nasallallahu salama wal afia. Barakallahu fikum. Hakuna maswali, muda umeondoka sana.